Watu sasa hivi wanazidiwa majukumu, anatelekeza mke na watoto baada ya kushindwa kulea. Umu naona umu hawapo, mbulu ni nani? Umu si mbuza umu. Naona mbuza hawapo hapa.
Baada ya kuibuka changamoto kadha wa kadha katika jamii ikiwemo migogoro ya kifamilia, vijana kutelekeza wazazi wao pamoja na baadhi ya watu kujihusisha na imani za kishirikina kwa kutekeleza mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Hali hiyo imemwibua chifu wa kabila la Wafipa anayefahamika kwa jina la Julius Boimanda maarufu Karitoro wa pili kutoka katika himaya ya Mzia iliyopo Sumbawanga mkoani Rukwa. Chifu huyo amekemea vitendo vya unyanyasaji kwa watu wenye ulemavu wa ngozi na kuitaka jamii iwalinde iachane na imani potofu zinazosababisha uwepo wa mauaji kwa watu hao kwa kuamini watajipatia fedha. Pamoja na hayo, chifu ameitaka jamii kujikita zaidi katika shughuli za kilimo ili kujipatia fedha itakayosaidia kujiinua kiuchumi, huku akiwasihi vijana kuwatunza wazazi wao. Mimi ni Wilson TZA na hii ni Ayo TV na Millardayo.com.
Limeibuka wimbi la vijana kutowatunza wazazi wao. Unakuta amepakata jogoo anakula pale, babake anakula mlenda. Alafu cha ajabu anamchukua mtoto wake anaenda anasema nenda kwa babu yako kule kamsalimie. Babu yake anakwenda kuambulia kuona mchuzi wa kuku mikononi kwa mjukuu. Au ananusa, mbona una nani mmekula ni? Anasema ni kuku. Vijana, hilo likiwepo linapendeza? Tujibiwe na wale. Je, likiwepo hilo jamani linapendeza? Ndugu zangu, hakikisheni msiwanyanyapae maarbino. Albino ni mtu ambaye ni sawa na wewe. Walindeni, wana haki sawa na sisi. Mkiangalia kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, utakuta wanafanya kazi nzuri hata kuliko watu wa kawaida. Kwa hiyo mwalinde, mwaheshimu, mwape haki zao za msingi, waweze kuishi kama tunavyoishi sisi na wafanye shughuli kama tunavyofanya sisi. Naomba swala hilo la kuwanyanyapaa maarbino na kufanya ni watu wanaoweza kukupa kipato, hilo liachwe. Hakuna biashara ya binadamu duniani, ni imani tu. Kinachoweza kukupa utajiri au maisha mazuri, kaba shambani. Ukikaba shamba utakuta maisha mazuri. Hata kama utakuwa hujamfikia aliyenunua gari, ukinunua baskeli, ndipo hiyo ndio hatua ya kwanza. Utamkuta mwenye pikipiki, utamkuta mwenye gari, ukibanana na shamba. Ndio maana tunapiga marufuku mvivu. Mvivu ndio mharibifu kabisa kuliko vyote. Mvivu ndio anayerudisha maendeleo ya watu nyuma, wazee wangu. Akina mama, akosu yazipa kweli? Amusemi vizuri, akosu yazipa. Ukumukosu ngalia chani? Sasa ngawayo kumkosu limwachi tozile ati ngoja nikukute, kumbe anaenda kuomba unga kwa jirani. Lakini ugali katakuwa akatoshi kwa sababu ni kamvivu kako hivi sika kuomba. Je, kano ile mile utamingu tusheni nchika. Kwa hiyo uvivu ni mbaya. Watu sasa hivi wanazidiwa majukumu, anatelekeza mke na watoto baada ya kushindwa kulea. Umu naona umu hawapo, mbulu ni nani? Umu si mbuza umu. Naona mbuza hawapo hapa. Mbuza wanakuwepo hapa. Ndugu zangu, tuache kutelekeza familia zetu. Samani, ulizaa mwenyewe, tunza mwenyewe. Sijui akina mama mnanielewa. Kumtelekeza mama na watoto ni vibaya. Mama kumtelekeza baba na watoto ni vibaya. Mkolwesha sozia kwamba shauri zako na watoto wako kalembwe puze. Inaleta picha ya kombe bwele kuleti picha. Mara nyingine unamwacha mzee kama yule, atampata mwingine sangapi?